De ceux qui incarnent la guerre. C'est le drapeau de l'OTAN que vous pouvez huer copieusement. Le torchon de l'oligarchie. Terminé.
Mkusanyiko mkubwa na maandamano ya kupinga wanachama wa NATO wa Ufaransa na usambazaji wa silaha kwa Ukraine umekusanyika katika mji mkuu wa Ufaransa, Paris, huku mratibu wa maandamano hayo Florian Philippot akidai kuwa mkusanyiko huo ulikuwa umekusanya takriban watu 10,000 na ndio mkusanyiko mkubwa zaidi kufikia sasa. Alisema mikusanyo mingine 25 midogo midogo ya kupinga NATO ilifanyika sehemu zingine kote Ufaransa. Umati wa watu uliimba kauli mbiu zikiwemo hakuna ndege, hakuna mizinga, hakuna makombora kwa Ukraine, tutoke nje ya NATO, Macron hatutaki vita yako na hapana kwa vita ya tatu ya dunia. Philippot alipanda jukwani na kukata bendera ya bluu ya NATO katikati kwa shangwe za waandamanaji, huku akisema kwamba NATO inamaanisha vita. Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa amekuwa akizungumza kuhusu hitaji la kufikia usitishaji wa mapigano nchini Ukraine, lakini hata hivyo amekuwa ni mmoja wa wasambazaji wakuu kati ya mataifa ya Umoja wa Ulaya kwa usambazaji wa silaha nzito kwa Ukraine. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari na matukio mbalimbali yanayojiri popote pale duniani.
De ceux qui incarnent la guerre. C'est le drapeau de l'OTAN que vous pouvez huer copieusement. Le torchon de l'oligarchie. Terminé.